Baada ya kuyatembelea mabanda ya maonyesho ya saba hapa EPZ mjini Geita. Cha kwanza kabisa nilichokiona, kuna mabadiliko makubwa sana ya maonyesho ya tangu maonyesho ya mwaka jana yale ya sita na haya ya saba, kuna improvement kubwa sana, yameboreshwa na yanaonyesha jinsi gani Watanzania hasa sekta ya biashara na madini wanavyojishughulisha kukuza uchumi wa taifa letu. Nimetembelea mabanda ya kijiji cha watu wa Stamico, wanaita kijiji. Nimeona jinsi gani maendeleo, maana mimi nimekulia kwenye uchimbaji, ni mtoto wa Geita. Jinsi gani sasa watu wamerejea shughuli za uchimbaji wadogo wadogo, wanatumia nyenzo ambazo wamebuni wao wenyewe. Kwa hiyo ni hatua ya maendeleo. Lakini pia nimetembelea maeneo ya watu wa Blue Coast, masuala ya usafirishaji, ni wazalendo wa Geita. Kwa hiyo Geita, maonyesho haya yanaonyesha ni kiasi gani watu sasa hivi wanachangia ujenzi wa taifa lao kwa vitendo. Wana Geita wenyewe wako kimasomaso, wanafanya kazi hizo ili kuonyesha dunia kwamba na Geita watu wenye kuweza kuchangia pato la taifa wapo. Kwa kweli niseme kinachovutia ni karibu mabanda yote yamevutia, kwa sababu kila ukifika kwenye banda lilivyo leo ni tofauti na hali ya mwaka jana. Kwa maana yake kuna maendeleo na pia ongezeko la watu. Mimi nimevutiwa sana, watu ni wengi. Tumefika sehemu moja ya majiko ya gesi, mradi ambao anausimamia Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Foleni ni kubwa, watu wameshaelimika sasa, wanahitaji kuachana na matumizi ya kuni kusababisha moshi. Kina mama kina baba wako foleni pale wanasubiri majiko yale na wanaishukuru sana. Nimeongea nao mimi mwenyewe, wanaishukuru sana serikali kwa kutoa ruzuku kwenye yale majiko ya gesi. Mwananchi anatoa shilingi 17,500, 40,000 na ushe, serikali inachangia. Ile jiko kukilinunua ni 60,000, kwa 40 kitu inachangia serikali. Yeye mwananchi anatoa 17,000 tu, watu wanafurahia, ndio maana wapo wengi pale, na mpaka wengine wanaomba mwenyekiti, tusaidie na sisi tupate majiko. Maana sasa foleni iko pale, sio kwamba leo tu watapata yale majiko, wengine wanasubiri ahadi kesho au kesho kutwa ndio wanayapata kwa ajili ya wingi wa watu. Kwa ile ni hatua ambayo imenifurahisha mimi binafsi, akina mama kujikomboa na swala la kupikia kwenye kuni. Kujikomboa na hilo swala pia kunasaidia automatic, moja kwa moja kwamba utunzaji wa mazingira yetu sasa unakwenda kufanikiwa. Moja ya kigezo ni hicho.